Kisauni, eneo la Pangani kuendea Kidutani. Tunawashukuru shirika la umeme na serikali pamoja kwa kuweza kutuletea ile fezi tatu kwa ajili ya kuwa umeme mkubwa, na sasa hivi alhamdulillah umeme umekuwa mkubwa, umeme wetu umekuwa mkubwa. Mwanzo ilikuwa tuna shida ya umeme huo, viteo vilikuwa havigandi, mafriji hayafanyi kazi. Ukitaka kupandisha maji lazima usubiri 8 za usiku au 9 za usiku au 10 ndio upandishe maji. Lakini leo hii tumepata faraja kubwa kuona umeme umeongezeka, na tunawashukuru pia mafundi wetu wa shirika la umeme kwa kufanya kazi nzuri hii. Karibuni wiki nilikuwa nikipita njiani naona wakipachika hizo nguzo pamoja na kusambaza waya. Mafundi hongereni, Mungu atakulipeni kwa yote mliofanya.
Tunashukuru alhamdulillahi, kilio chetu kimesikilikana. Tunashukuru mafundi, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri iliyofanyika. Tulikuwa tuna tatizo la umeme, ikifika saa 12 kwetu umeme unazima kuanzia saa 12 mpaka saa 5 za usiku ama saa 6. Ikifika alfajiri saa 10 mwezi wa mwanzo umeme unazima mpaka saa 2 za asubuhi. Kwa kweli tunafurahi sana tena sana tena sana kwa jitihada za mafundi wa shirika la umeme, watu wa ZECO, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa kutupa faraja watu wa Pangani. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu awape ujira wao, atawalipa kwa hilo. Naamini baadhi ya watu pia washaanza kupata faraja kama tulivyopata sie. Tunakwenda shirika la umeme, tunalia, tunapiga simu shirika la umeme, tuliona kama kilio chetu hakitosikilikana wala hakitowezekana. Kumbe ni kitu cha maamuzi, watu wakiamua yanawezekana, hakuna kinachoshindikana. Tunawashukuru, asanteni sana. Umeme kwetu kuanzia leo alhamdulillah, nimewasha friji, kitu ambacho sijai kukitegemea ndani ya maisha yangu. Alhamdulillah, nashukuru, tumewasha taa, tumewasha mafriji, tumewasha majiko. Naamini unyonge ushatuondokea, hatuna la kuwalipa isipokuwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Tulikuwa tuna umeme, lakini umeme ambao ulikuwepo ulikuwa hautukizi kwa sababu ulikuwa nahisi mambo ya fezi. Fezi zilikuwa zinatusumbua kwa sababu tumewekewa fezi ndogo na wahitaji wa umeme walikuwa ni wengi. Na miongoni mwa hilo tukalalamika kwa shirika, lakini leo limekuja, faida tumeiona. Kwa hiyo tunawashukuru Mheshimiwa Waziri. Mwanzo tulikuwa tunaunguza vitu vyetu vingi tu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla na pamoja na serikali ya Zanzibar leo kutuletea umeme safi.
Tunashukuru sana kwa jitihada zao, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunahangaika kupika moto saa 8 usiku, mchana maji hatupandishi, mchana hatuli, tunahangaikia maji, tunahangaikia umeme, mafriji hayawaki, juisi tunamwaga. Lakini kweli tunashukuru shirika la umeme, hata wafanyakazi wao ni wako imara, wako fresh tu. Umeme umewaka katika siku 4, ni mzuri, hauna shida, tumewasha, tumefurahi, lakini tunavyotaka iendelee na iwe ya kudumu, na wafanyakazi ni wazuri, tunashukuru.
Nashukuru sana kwa utendaji wa shirika la umeme pamoja na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kutupatia umeme wa kisasa wenye nguvu, sio kama ule wa zamani ilikuwa mota zinaungua, mara taa zinaungua. Lakini sasa hivi katika eneo letu la Pangani alhamdulillah, wamekuja wametufanyia maboresho. Tunashukuru sana kwa hilo na tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie nguvu na uwezo pamoja na kiongozi wetu wa juu ili wazidi kutuona kwa kadhia zetu hizi, wasione hapa Pangani tu, mpaka maeneo mengine vile vile wafike na watuboreshee.
Mambo ilikuwa kitu kwanza ilikuwa hasa msimu wa Ramadhani tulikuwa tunaumia. Yaani hatuna maji ya baridi sie. Tunatoka hapa, amini kuna mtume tunaagizia maji mwingine mpendaye wenye makwetu tunaletwa vibarafu ikifika saa 11. Isitoshe tulikuwa si wa kupika kileja, si wa kuchoma keki, si wa kufanya chochote kiukweli. Hata watoto ilikuwa inafika temu muda wa kusoma pia haupo. Yaani ikifika saa 12 kwetu sie ni unyonge. Ikifika tu saa 12 tukisikia mwazini sie tushajikunja na watoto. Kwa kweli watoto pia ilikuwa ni tatizo sugu kwao kusoma. Maana mpaka ikifika saa 5 na waka umeme mtoto kashalala, hana tena muda wa kusoma. Hii ni changamoto ambayo ilitumiza sana, tena sana. Maji, mashine haziwezi kuwaka kwa sababu umeme mdogo. Yaani kila kitu sie kwetu tunafanya kwa time. Yaani ikifika saa 12 kama hujawasha hujajaza maji hujazi tena. Kama yani mtoto hajapigwa pasi hapigiwi tena, mtoto anaenda skuli humuelewi. Kwa kweli tunawashukuru sana sana.
Umeme uliokuwepo mimi ulikuwa unaniathiri kwa upande nyingi tu. Kwanza upande wa masomo, ukifika saa 12 ilikuwa total yangu lazima niwe masomo nikatishe.
Kwanza lazima niwape pongezi Yaani nastahili pongezi kwa kweli, na naamini ni kazi ngumu wanaoifanya, maana kama hujaiona unaona simple. Hata mimi mwanzo nilikuwa naenda shirika nalia umeme kwetu, umeme kwetu, nilikuwa naona kama watu ambao hawafanyi kazi au kazi rahisi, lakini ni kazi ngumu pia. Wao nawapa pole kwa majukumu yao ya kazi, ila nawaombea dua kwa Mungu awape moyo, wazidi kuwapa faraja raia wao, kwa sababu sisi tukipata faraja wao tunawaombea dua, atawapa nguvu, atawajalia furaha, upendo, watafanya kazi zao kama yani wanatoa sadaka. Hii ni sadaka, unaambiwa kumfurahisha mwenzio tayari ushatoa sadaka. Wafanye kitu kwa kupenda, wafanye kitu kama jukumu lao la kazi. Tunajua, mimi nishajua kama ugumu wa kazi yao ni kazi ngumu kweli, mimi siwezi, lakini kwa wao wanaweza, Mungu awape upeo zaidi. Kwa maana hiyo, na wao wasivunjike moyo wataposikia pala popote pana tatizo, wajitahidi, kwa sababu nadhani ZECO ni kitu ambacho kikubwa sote tunakiangalia kwa macho mawili. Hakuna mtu anataka kukaa kiza au hakuna mtu alokuwa hataki kutamani lau juisi akafanya akanywa, hayupo. Lakini sasa tunaomba watu wa shirika na wao wanaposikia tatizo kama hili wasilifumbie macho. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri. Mimi binafsi nishawahi kumpigia simu Mheshimiwa Waziri, hajaidharau, alhamdulillah. Nilikuwa naongea naye, nilikuwa naogopa, nasema labda kama naongea na mtu ambaye labda atanifanyia kitu ambacho atajibu kauli labda itakuwa hainiridhishi, lakini niliongea naye, huwezi kuamini, nilijisikia kama naongea na mtu wa kawaida. Msiogope, yani watu wapo kwa kufanya kazi, na watu wa shirika naamini kwa kufanya kazi, kama vitu vipo kazi wanafanya. Sie tunakubaliana na watu wa shirika, tuko pamoja nao, mimi nawapongeza kwa hilo.
Serikali kwa ujumla na shirika la umeme na washukuru na maana wametutendea haki. Mwanzo tulikuwa tunaona utofauti, lakini kumbe kazi ilikuwa zimewabana kwa sababu malalamiko leo tumeona matunda yake. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu hapa awali ya hapo tulikuwa tayari hasa michango pia tulikuwa tushaanza kuchangisha, lakini tunashukuru.
Ila katika kazi zao ni ngumu za kuhangaika na mawaya, kuvuta, kupanda juu, utasema guzo linataka kuangukia. Kwa hiyo basi waongezee angalau chochote kwa furaha na wao wapongezwe, kwa sababu nguzo kupanda nayo ni hatari. Si wenyewe tunakaa bata sote dondoka hiyo. Hiyo inadondoka hiyo, haidondoki mama, basi ongezewe kwa sababu wanafanya kazi nzuri, sio mbaya. Na nyie shirika tunashukuru mkurugenzi na waliojumuika katika jumuiko hili wote. Nipongeza shirika la umeme ZECO kwa jitihada yao kubwa waliotuletea. Tunapa shukrani kubwa.
Tunaenda shirika la umeme, tunarudi tunaona tuna tena ujinga, pengine hakuna kitachofanyika, hakuna, tukarusha choka, tukafufuka tena, tukaanza tena, lakini kumbe kinawezekana. Ni subra tu, na uongozi tulionao naamini sasa hivi hakuna utendaji wa kizembe. Sasa hivi watoto watendaji, naamini ni kama walikuwa wamebakia, walikuwa shafika 50, basi wamebakisha 10, sio 40, ni 10 tu. Wawe na subra, Mungu nao atawaona na ataondolea unyonge walionao. Sie kwa leo alhamdulillah, na Mungu atujalie sie na wenzetu wote wenye matatizo kama yetu yawe yamepatikana ufumbuzi kwa kweli. Naamini watu wa shirika sasa hivi wanafanya kitu kwa moyo mmoja na uongozi uliokuwepo, tunawashukuru
Tulifika hapa sisi Kiamboni, umeme wetu mdogo, tukachangishana 20 20 kwa kila kiama, tulikuwa kama watu 50 hivi. Tulipata kiasi cha fedha, tukaja shirika la umeme mara ya kwanza, tukatolewa no, tukarudi nyumbani, tukakaa tena hivyo hivyo, tukachangishana mpaka tuseme kama sasa hivi kama sikosei miezi miwili, miezi mitatu, tukataka kutafuta fundi sisi wenyewe tu hapa hapa jetungia. Tulipokuja kule tena tukarudishwa pesa zetu, tukabidi tugawane hapa, kila mtu achukue pesa zake, tulie kasi. Jitihada kubwa tu tulifanya hapa, kwa sababu masheha tuliwaita, wawakilishi tuliwaita, wabunge, sijui nani, lakini
watu wa shirika na waziri wao wametupa mwanga, na kama kuna mawaziri tofauti na watu wa shirika, labda na kuna changamoto kama za mabarabara, hilo hizi barabara za kuingilia ndani, naomba uongozi uangalie kwa macho mawili. Waziri wa shirika la umeme siku tulimwambia, aliingia mwituni usiku anakagua eneo lake moja moja, anaangalia nini tatizo, kaona matatizo kweli yapo. Sasa naamini matatizo yako mengi na changamoto ziko nyingi, wasikae tu maofisini, watoke wahangaike, waangalie changamoto tulionazo. Tuna changamoto ya njia ya Pangani, barabara kuingia ndani, mtu unakuja mpaka hunachoka, huna hamu. Tunaamini vitendea kazi vipo, wafanyaji wapo, ila kuna uzembe unafanyika. Tunawaomba watu wasikae maofisini, watu watoke watafute. Bila kutafuta hamwezi kujua changamoto za wananchi. Tunaumia. Tunawashukuru ZECO, tunamshukuru Rais, tunamshukuru waziri wao. Mimi mmoja waziri kanipa faraja na nimeamini hakuna kinachoshindikana, kwa maana na barabara kutengezewa kuingia ndani Kisauni, Pangani, kutokea Kidutani pia inawezekana.
Sisi tumeshapata Lakini pia kuna wenzetu hawajapata, nao pia watu wa shirika la umeme wawafanyie wapate kama tulivyopata sisi. Wito waende shirikani wakapeleke malalamiko yao na yatasikilizwa, kwa sababu hata sisi tulikuwa tuna malalamiko haya, tumekwenda shirikani na vile vile tukavuta subra, na vile lazima uvute subra, kwa sababu sio kwenda siku moja kwamba utakuja utaungiwa. Uvute subra, pengine baada ya wiki mbili tatu mambo yote yatakaa sawa na maisha yataendelea kama kawaida.
Wawe na subira, wasiwe wanataka jambo hapo kwa hapo, kwa sababu majukumu yako mengi ya serikali, hasa shirika la umeme, sio letu peke yetu. Tuliona mwanzo tunadharauliwa, lakini kumbe walikuwa majukumu wamewabana, kwa sababu umeme hauhitaji peke yetu, wanahitaji wananchi wa Zanzibar nzima.
Nawaomba kwanza wawe na subra, hakuna kitu kizuri kilichokuwa hakina subra. Sisi tumestahimili.
Wananchi wenzetu walikuwa hawajapata hii neema iliyotujia, tuvute subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda mtu anavuta subra.
Mimi shirika la umeme naliambia wasiwe wanasikiliza la hapa tu Pangani. Sheria yetu ya Kisauni ni kubwa, kuna maeneo mengine vile vile wafike. Kuna mambo kama haya ya transformer, mara imeripuka, mara waya zimeanguka. Kwa kweli taarifa, na nashukuru kwamba taarifa zetu mmezisikia vya kutosha na mmeziona. Kwa hivyo tunashukuru sana tena mara ya pili uongozi wa shirika la umeme kwa kutupokea kilio chetu hichi.
Kazi ya kuondoa umeme mdogo na wananchi kwa kipindi kirefu hapa walikuwa wanapata huduma sio nzuri kutokana na kwamba kuna tatizo la umeme mdogo, lakini kama shirika lilivyoahidi kwamba kutokana na kwamba tatizo hilo lipo katika mpango wetu litafanywa kazi na limefanywa kazi, na hivi sasa bila shaka huduma hiyo inaanza kupatikana kwa wananchi wengi, kwamba wale wote ambao kuna matatizo ya umeme mdogo ripoti zao tunazo na tutazifanyia kazi, lakini kwa utaratibu ambao ZECO imejipangia. Akimaliza hii tunaenda maeneo mengine kutokana na yule, kuna maeneo ambayo ilipata tatizo hili mapema, kwa hiyo wale ndio tutawashughulikia mwanzo, alafu maeneo mengine tutakuwa tunaendelea, kwa sababu kazi ya kuondosha umeme mdogo ni endelevu, kwa sababu tunaamini kwamba pengine ikifika miaka 4 5, kutokana na kasi ya ujenzi katika maeneo haya, utakuta pengine kuna mahitaji mengine makubwa ya kupatiwa huduma kama hii ya kuboreshwa. Kwa hiyo tutazidi kuendelea na kuhakikishia wananchi, sera yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora, na hiyo tutaitekeleza kwa vitendo.